Mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Kibabii anayejulikana kama Daniel Kisebe almaarufu Dante aliyepata ajali tarehe 27 mwezi wa 9 ametolewa kwenye chumba cha wafu cha Bungoma leo hii. Kifo cha Daniel imewakosesha amani wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii kwani alikuwa mwenye mazoea ya kuongea na kila mtu na mwenye nidhamu kwa kila anayetagusana naye. Mwili wa marehemu umetolewa kwenye chumba cha wafu cha Bungoma na kuletwa hadi chuoni. Hali hii haijawa rahisi kwani viongozi wa wanafunzi wa chuo hiki wameungana na wanafunzi wenzao pamoja na familia ya marehemu ili kufanikisha mwili wa marehemu kufika.
Yes. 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 Tusiharibu uhusiano wetu na mwenzetu. Yes. Kwa sababu ya functions kama hii. Sawa?
Yes.
Tuelewane. Tafadhali wanafunzi, we are 8,000 to 10,000.
Yes.
If we start this body viewing now.
Vilevile walikuwa wangali na safari ya kumfikisha mwenda zake nyumbani kwao. Kama Daniel angemaliza miaka yake minne, angefanyiwa kama ako hai. Familia ya marehemu pamoja na hali jinsi ilivyo siku hii haingeweza kuruhusu wanafunzi kumwona marehemu kwani muda haikuwepo.
Huyu ni ndugu yake mwenye alizaliwa tumbo moja.
Haya, tumesikia. Tumesikia. Tumesikia.
Baadaye mwili wa marehemu ulirudishwa kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao kule Cheptais.
Bwana uniinue kwa imani,
Minute, comrade. Toa tu kofia. Toa kofia. Last respect. Baba, katika jina la Yesu, ulijua comrade alikuja Kibabii kusoma, lakini haya yametupata kwenye njia Mungu. Tunamtoa shule aende nyumbani akaishi. Bwana Mungu, yale yote yametutokea Bwana, tunaomba sisi utupe amani ya kipekee na upeje.
Tulikupenda na Mungu akakupenda zaidi. Mungu ailaze roho yako mahali pema mbinguni. Nikiripotia runinga ya Bright kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii, niite Linda Cherono.